Habari za wakati huu mpenzi na mtazamaji wa King Soloko TV. Jina langu naitwa Salvatore Kalinga, tayari kukuletea mambo mbalimbali ya kimichezo hususani kwa wale wapenzi wa mpira wa miguu. Nipo Mbezi kwa Dr. Mo Alkasus. Bila shaka benchi letu pendwa kabisa siku hizi ambalo tunakuja tunapata mambo mbalimbali kuhusiana na michezo. Na hapa upande wangu wa kushoto nipo na Dr. Mo mwenyewe, mzee wa benchi la Alkasus, lakini pia nipo na mashabiki wengine wa Yanga. Dr. Mo ni Simba bila shaka, sio?
Ya, mimi ni Simba kindakindaki kabisa.
Ese, nikupongeze kwanza, hongera kwa ushindi wa jana.
Ni kawaida kwa Simba. Unajua Simba siku zote hata kupoteza kwa kipindi kifupi huwa inagawa ladha kwa timu zote, inagawa ladha kwa mashabiki wa Simba, lakini mwisho wa siku pia inagawa ladha kwa mashabiki wa upande wa pili. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Sisi tuko nomo, tumefurahi, tuko happy kama kawaida.
Lakini mmepoteza sana kabla benchi hajaondoka, mechi takriban 4 mnapoteza point.
Swala la kupoteza kuna mambo mengi. Unajua kwenye kupoteza ndio kwenye kujifunza pia, kwa sababu malengo yetu ni makubwa sana sisi kama Simba. Malengo ni makubwa kuliko hichi kinachoonekana sasa hivi. Tuna malengo ya kucheza klabu bingwa nusu fainali. Kwa hiyo haya yanayotokea tuko katika sekeseke la kuweza kurekebisha makosa. Kwa hiyo hapa kupoteza katikati kuna mambo mengi mengi, lakini uongozi umeona na kuna kitu pia watakuwa wameshajifunza, kwa sababu kwenye mpira kuna mambo mengi yanajitokeza. Kwa kwenye mambo mengi naamini kwa hichi kinachoendelea sasa hivi chini ya Mgunda, naamini kabisa watakuwa kuna kitu wamejifunza na watarekebisha, tutaenda vizuri tu.
Bwana kwema?
Kwema kama kawaida.
Kama kawaida Bila shaka ni mwananchi.
Ni mwananchi real kabisa mwananchi.
Takriban pointi 4 tu na mna mechi 4 ili muweze kutangaza ubingwa.
Sio point 4, ni point 3 mechi moja.
Pointi 3 tayari.
Kwa sababu jana Azam walipopoteza si ni furaha kwetu sisi. Kwa hiyo maana tukishinda mechi ya Mtibwa si tayari hapo, yani Simba tayari tumeshawacha mbali sana.
Okay. Nikupongeze maanake ni ubingwa wa 3 mfululizo. Tuanze na matokeo ya jana. Ulitegemea Simba kushinda?
Kwa kweli kwa matokeo ya jana ni kama yani watu wengi hawakutegemea kwamba Simba angeshinda, kwa sababu alijua kwamba inaendelea katika desturi yake ya kudraw na kufanya mambo mengine ambayo sio mazuri. Na ndio maana hata ukiangalia uwanjani mashabiki wa Simba walikata tamaa kabisa kwenda. Walifika mahali wakaona kwamba ni watu wa kupoteza tu. Wakawa hawana imani hata na mwalimu wao, wakawa hawana imani hata na viongozi wao. Kwa hiyo ikawa wanakandi sana viongozi wao kwamba hawafai, wanawatia sana hofu kutokana na timu yenyewe inavyoenda kwa kusuasua. Lakini jana tumetegemea, ilikuwa kama surprise kuwafunga Azam goli 3. Hawakutegemea wao wenyewe, na ndio maana hata Dar es Salaam nzima leo imelipuka na kila mtu anashangilia kwa sababu haamini kilichotokea, kwa sababu wanaona kama vile wameokota dodo kwenye nini? Dodo kwenye lami, hamna mti.
Tukiangalia kocha Juma Mgunda, mechi 4 toka ameshika timu, draw 1, mechi 3 kashinda. Nazungumzia amekusanya pointi takriban 10. Unahisi angechukua toka kipindi kile Robertinho anaondoka, angeweza kuwa kwenye mbio za kuchukua ubingwa wa msimu huu?
Inategemea kwa sababu kwanza mara nyingi wanasema kwamba Simba ilibidi wamfukuze mwalimu wakajiri mganga kienyeji. Wanasema Mgunda ni mganga kienyeji.
Ase, ili ndio naisikia kwako kwamba Mgunda.
Ni mganga kienyeji.
Tulia hapo hapo kwanza. Ase, Dr. Mo, umemsikia?
Mi atengue kauli yake kwanza kabla hatujaendelea.
Bwana, umeambiwa utengue kauli yako.
Hapana, siwezi kutengua kauli, ndio maana ile siku ambayo ametangazwa kuwa kocha, nazi zote la sehemu zilipanda bei. Yaani hata nazi hazipatikani kwa sababu wameajiri mganga kienyeji. Ndio maana hata jana tumeangalia hata Azam wenyewe hawakuweza kutembea kabisa, ni walikuwa wamewekewa vitu vizito mguuni.
Bwana Dr. Mo.
Unajua labda niongee kitu kimoja.
Ndio.
Unajua kwenye mpira sasa hivi ndio maana kwenye kauli yangu kama nakumbuka mwanzo nimesemaje? Simba inagawa ladha sehemu zote mbili. Furaha sehemu zote mbili, kwa maana inagawa furaha kwa mashabiki wa Simba, lakini vile vile inagawa furaha kwa mashabiki wa upande wa pili. Wewe fikiria sasa hivi baada ya matokeo mazuri ya jana chini ya Mgunda, anahitajika kupongezwa kwa kile alichokifanya, kwa sababu yule ni mzawa. Sasa kinachombeba Mgunda mpaka kwenye timu ya Simba anafanya vizuri, sio tu timu ya Simba, timu yoyote, hata kwao, yani akiondoka yule jamaa wakimweka yeye bado kuna makubwa atayafanya, kwa sababu yule jamaa ni mzawa. Mgunda ni mzawa, anafanya vitu vikubwa. Sasa hatutaki kuzungumzia comedy kwenye mpira, kwa sababu mpira ni plani. Plani, kila kocha ana plani zake. Makocha waliokuja sio wabaya, wana taaluma kubwa sana kwenye mpira, lakini Kuna vitu vidogo vidogo walikuwa bado hawajataka kuanza navyo. Hilo tuweke wazi, kwa sababu kwenye mpira ni kama vile mtu anavyoanza shule. Huwezi ukawa wewe sawa ni mkocha mkubwa, una taaluma kubwa, lakini unavyoenda kucheza na kuchezesha watu wa aina gani, unaanza nao taratibu, lakini moja kwa moja ukija kwa kutaka kile ulichonacho kikubwa wao wakipate kwa wakati huo huo ni ngumu. Ndio mwisho wa siku unakuta na wewe kama kocha ni mkubwa, unaona una hadhi kubwa, sawa, umekuja kufundisha timu vile vile ifike sehemu kubwa, lakini kwa kuwa sasa umeenda nayo spidi, kinachokuja kutokea ndo haya yaliyotokea. Kwa hiyo sasa Mgunda kwa nini anafanikiwa? Anafanikiwa kwa sababu anajaribu kuangalia, kwa sababu mpira ni mfumo, anaangalia labda Saido amecheza timu ngapi, kwa nini hawapati matokeo? Anafanya kwa sababu pale kuna usajili, wachezaji wako wengi, sio tu siku zote labda mfano kama ni namba ya chama ni chama ni chama ni chama, sijui ni Saido na nani hivyo. Kwa hiyo sasa alichokuja yeye kafanya mfumo mpya, kaboresha, kaweka vijana, na kweli kama vile unavyoona pasi, spidi, nguvu. Alichokifaulu pale ni kwamba amekaa na wachezaji, kawaandaa kisaikolojia, anajaribu kutumia mfumo tofauti tofauti kuangalia timu inafanyaje vizuri, na ndo hivi sasa hivi toka ameingia, nadhani wewe mwenyewe shahidi, anafanya vizuri kila leo. Mpaka sasa hivi nafikiri wameshaanza kukiri kwamba Mgunda anafanya vizuri. Sasa hayo ya nazi, sijui ya mganga wa kienyeji, hizo ni comedy, lakini ni furaha kwa upande wa pili. Mimi nampongeza.
Labda nikuulize kitu kimoja. Kwa matokeo haya pointi 10 mechi 4, ni wakati sahihi wa Mgunda kukabidhiwa timu moja kwa moja kama kocha mkuu?
Kwa mimi kama shabiki mzuri wa Simba na ninavyoipenda Simba, mimi nashauri uongozi ukae uangalie kwa kina hili swala. Kwanza tupende wazawa, tuwapende wazawa, tuwasapoti wazawa. Kwa Mgunda mimi ni kitendo cha kukabidhiwa Simba, naamini Mgunda atafika mbali sana, au Simba itafika mbali, kwa sababu tayari tunaona matunda yake, tunayaona kwa haraka. Kwa hiyo sasa tumwamini, tumpe muda. Mgunda atafanya vitu vikubwa sana na sisi tutafurahi, tutaenjoy. Kwa hiyo mimi naona wampe muda Mgunda, na ninashauri wakae ili swala walitathmini sana, wampe timu Mgunda.
Bwana, kwa kuangalia watani mechi 4 pointi 10, Juma Mgunda, ni wakati sahihi wa yeye kukabidhiwa timu kama kocha mkuu kwa watani wako?
Unajua hata kusikia baadhi ya viongozi wa Simba kana Kaduguda kina nani wanaongelea, wanasema kwamba wanayeharibu Simba ni mashabiki na wanachama wenyewe, kwa sababu wao huwa wanakurupuka tu, yani ni watu wa matokeo. Yani wanavyoona matokeo ndicho kitu ambacho wanachokiamini kwamba Mgunda anafanya vizuri, si ndio? Lakini Mgunda sio mara ya kwanza jana kuwa nao, siku zote yupo, na sio mara ya kwanza kukabidhiwa timu. Aisha kukabidhiwa na kafanya vizuri, lakini mbona walitafuta mwalimu mwingine? Waliona Mgunda hatoshi, sio? Kwa hiyo ina maana mashabiki wa Simba ndio wanaoharibu Simba kwa sababu hao wanakurupuka. Yaani bahati mbaya tu kwa vile uganga wake akitumia tu mambo fulani fulani akifanya tu vizuri basi ndio wanamshabikia. Lakini bado kuna tatizo, na hasa kubwa Simba upande wa yani chukulia kwa nini wanafanya vibaya. Upande wa usajili. Upande wa usajili Simba hajafanya vizuri, na ndio maana hao waliambiwa wasajili wanamtetea sana Mo, lakini wanasema mara kuna uongozi mbili kati ya Mo na Mangungu. Kwa hiyo ina maana katika falme zote mbili ndizo zinazoshindana, na ndio maana Simba huyu akitoa hela ajua kwamba hao wengine wanawapiga. Huyu akitoa hela anapiga. Ndio maana usajili wao unakuwa na kusuasua. Kuna mtu hata Kaduguda mwenyewe alishaongelea kuhusu habari ya nini? Ya hawa wachezaji. Alisema sio hawa wachezaji wa kimataifa ambao waliajiriwa pale, walichukuliwa pale Simba. Ukienda kwa Manzese na huko sio wapi huko unawapata tena wazuri kuliko wao. Kwa hiyo ina maana tatizo mashabiki wa Simba ndio wanaharibu Simba, na ndio maana wanaota Mgunda kwamba anafaa, lakini Mgunda ni upepo tu anatembea nao. Lakini bado ni changamoto kwa sababu Mgunda hajaanza kukaa leo pale Simba, alishakukaa na akafanya vizuri sana na akapeleka Simba mpaka hata katika robo. Lakini bado walimuondoa wakamweka nani? Wakamweka wakatafuta mwalimu. Kwa nini wasingemchukua wakaendelea na alifanya vizuri? Kwa hiyo maana mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba ndio wenye tatizo, hao wanaenda na upepo. Au akishafunga tu tayari wanasema hao kocha hafai, sio kitu gani hafai, viongozi hafai. Kwani viongozi wanahusiana nini na mpira? Haya, sasa hivi Simba anafanya vizuri. Wanasema kina Mangungu hafai, kina Tagena hafai. Wakina Mangungu ndio wanacheza mpira uwanjani sasa hivi. Sasa mbona leo hii tena wanajogea tena Mgunda tena? Wameacha kuzungumzia viongozi wa Simba, sasa hivi wamemgeukia Mgunda. Mgunda akafanya nini? Hao Trageni mfanya nini? Kwa hiyo maana hao ndio wanaenda na upepo. Yaani tatizo washabiki wa Simba wanakwenda na upepo. Hilo ndio changamoto yao kubwa, wanaenda na upepo.
Mashabiki wa Simba wanakwenda na upepo. Dr. Mo, Mnakwenda na upepo.
Naam. Na mimi nafikiri kitu kimoja, sisi bado tunastahili sifa na pongezi kwa sababu ni timu ya kwanza kuwa nafasi ya Simba na nafasi ya 7 sasa hivi.
Ndio. Afrika.
Si ndio? Nafasi ya 7 Afrika, ehe.
Kwenye rengi za Afrika maana yake unazungumzia.
Wao wenzetu wapo nafasi ya 13. Na kuhusu swala la ukianza kuangalia kwenye rekodi, ukitulia ukaangalia vizuri kwenye rekodi, Simba imeanza kufanya mambo tofauti tofauti makubwa, alafu wao wajamaa wao wamekuja kujifunza kupitia sisi. Yaani sisi bado tuna mambo mengi sana hao jamaa ya kujifunza kutoka kwetu. Kwa nini naongea hivyo? Kufanya vibaya au vizuri, kuwa na Mgunda bado sio suluhisho la kuweza hiyo ikawa kama ni mada sana, kwa sababu Mgunda ni mzawa kama tulivyorudi mwanzo. Ndio maana mwanzo nilikuambia kwamba uongozi ukae ulitathmini ili kwa makini, tusiende mbio sana kusema labda ili timu yetu ionekane ina hadhi, ionekane ina heshima, iongozwe na mzungu. Wazungu hapa tukatai, lakini sasa tunachotakiwa kukiangalia malengo yetu yanatimia katika njia gani? Kwa sababu sawa tunamtumia Mgunda, inafikia hatua tunasema ngoja tumweke mzungu, tunamweka mzungu, mwisho wa siku hatufiki malengo. Sasa lengo letu sasa tuna mpaka sasa hivi wamekuwa wanatuita mwaka robo. Sasa ndio maana nikasema kwamba ili la sisi kuvuka hatua ni lazima tushirikiane, mashabiki, viongozi na wachezaji, tukae kwa pamoja, nguvu moja, ili Simba iweze kuleta mabadiliko. Simba sio mbovu. Watu kama wanavyoizungumzia Simba ni mbovu, Simba ni mbovu. Simba sio mbovu, isipokuwa Simba imedumaa. Yaani Simba miaka yote inafanya mazuri, lakini yana mwisho. Sasa kwenye huu mwisho ambao kila siku tunaishia, tunataka sisi tu prove, tuvuke, tuoneshe mabadiliko makubwa sana Simba Sports Club. Kwa hiyo sasa la kufanya mimi, ushauri wangu mkubwa sana kwa viongozi, walitizame hili kwa umakini na watoe kama kuna tofauti zozote kwa wao kwa wao, basi embo kwa sababu ya Simba, kwa sababu ya mashabiki wa Simba, ya wapenzi wa mpira wa Simba, mimi nilikuwa na shauri walitizame kwa makini kuhusu Mgunda, na Mgunda apewe nafasi asimamie Simba, wampe tu hata kama ni msimu huu ulivyoanza, wampe mpaka huu msimu uishe. Yaani wasimame naye tuone mpaka msimu unaenda kuisha, uone kama hatujaleta kombe la Afrika hapa. Kama hatujaleta kombe la Afrika hapa, uhakika huo upo 100%.
Kwa hiyo unaamini Mgunda kama Mgunda analeta kombe la Afrika?
Mgunda anaweza. Yaani Mgunda kwa sababu ninavyosema anaweza, anaweza kwa sababu hichi kinachotokea kwa wale wachezaji wanaoonekana dhaifu, sijui wabovu waliosajiliwa, Mgunda anapata matokeo kupitia wale wale, na hao wachezaji wanaonekana wazuri au wao wanapigwa magoli paka matatu. Sio hao tu, hata wao matano mimi naweza kusema walibahatisha, lakini kama angekuwepo Mgunda, nyinyi nakwambia nyinyi mpaka leo tungekuwa tunazungumzia habari zingine.
Ngoja tuwasikie. Kama angekuwepo Mgunda mpaka leo ni kuhusiana na yale magoli matano.
Unajua hawa jamaa bwana, mimi kama wana miemko. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Simba ni vitu viwili tofauti. Yanga tufanye usajili na tunafanya usajili sio kwa kubahatisha. Na ndio maana hata mwaka ya jana tuliweza kufika finali CAF Federation, si ndio? Na ina maana ukiangalia siku kwa hii miaka miwili ambao wanasema kwamba wao tujifunze sisi kwao, si hatuwezi kujifunza kwao. Wao ndio wajifunze kwetu, kwa sababu kama sisi tunaweza kuwa na pointi moja sio pointi ngapi ndani ya miaka miwili tumeweza kutengeneza pointi 31, na wao hizo pointi zao 39 39 wamecheza kwa miaka sio mitano sita. Kwa hiyo ina maana sisi ndio tunaenda kwa kasi zaidi kuliko wao. Kwa hiyo kwa kipindi kifupi tumetengeneza pointi nyingi sisi. Na ndio maana hata CAF tutoka kuanzia nafasi ya 20 ngapi kwa mpaka nafasi ya 13 kwa kipindi kifupi sana. Wao wamekaa katika kipindi kwa muda mrefu hizo pointi 39. Ina maana sisi tukienda miaka miwili kama wao tukienda miaka miwili wao tutaweza kuwa na pointi zaidi ya 40 na kuendelea, ina maana tutawaacha. Kwa hiyo wafanye usajili, waache bla bla, wafanye usajili. Na hata viongozi wao wakae pamoja, washirikiane kwa pamoja ili waweze kujenga timu yao. Kwa sababu sasa hivi kila mtu analalamikia, huyu analalamikia mshabiki, analalamikia kiongozi. Kiongozi analalamikia nani? Mshabiki, mara mwanachama. Sasa sisi tuangalie ni wapi ambapo penye tatizo. Kwa hiyo maana kila mtu imekuwa ni timu yenye lawama. Yaani kiongozi kwa lawama kwa mshabiki, mshabiki lawama kwa viongozi, mara viongozi washabiki kwa nani lawama kwa nani? Kwa wachezaji. Kwanza tuelewe wasimamie wapi.
Kuna swala moja la hawa wanasema kocha mzungu. Hawa hawana kocha mzungu. Hawa amechukua Mwarabu, si ndio? Sio kocha mzungu, ni kocha Mwarabu. Mimi kwa upande wangu au mmoja mwingine nikiangalia hawa Waarabu tunaochukua ni kama wanakuja kutuharibia michezo kwa sababu wanataka timu zao zifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana hata wakija hapa kwetu naona kama vile wanatuhujumu, wanapanga kikosi chini ya kiwango ili tusifanye vizuri, ili waende wafanye vizuri. Kwa sababu ni kama kampeni ya nchi zao Waarabu. Kwa hiyo tufike mahali labda tuachane hata na kocha wa Waarabu, tuchukue hata kocha kama wazungu kama tulivyofanya Yanga. Yanga tumeenda
Maundi kama ilivyochukua Master.
Mr. Gamo ametoka kwa Argentina huko. Kwa hiyo tumemchukua mtu wa mbali kidogo, lakini tukichukua katika bara hili hili wakati mwingine tunahujumiana, ndio bora ni bora wakampa hata mzawa anaweza kufanya vizuri kuliko Waarabu wa huko, sababu tunahujumiana.
Kwa hiyo unamuunga mkono kusema kwamba Mgunda abaki atafanya mambo makubwa.
Sasa si ndio hivyo, kwa sababu kama huyo Benchika huyo Mwarabu amefanya mambo ya ajabu ajabu, wewe unampanga kila siku mchezaji mmoja huyo huyo mpaka mzee anafanya na irizi. Kwa mfano Shabalala kila siku mpaka Ndondo Cup yumo, kila wambi yumo, kila siku yuko uwanjani tu. Sasa ina maana wewe hachoki? Hasa kwa nini usio unabadilisha wachezaji wakati Simba ina wachezaji zaidi ya 30? Kwa nini usio unaangalia baadhi ya wachezaji wengine? Kwa ina maana ni kama vile anawahujumu ili kuwachekesha wale wachezaji. Wakija kucheza timu nyingine wao wanafanikiwa zaidi kuliko wao. Ndio maana nasema hakushtukaga mapema sasa hawa. Unajua yani baadhi ya viongozi wa Simba nani, baadhi ya mashabiki wa Simba wengi umaandazi na umaandazi na umaharage ndio unawasumbua.